Tajiri, mambo vipi? Karibu kwenye episode yetu nyingine, na leo tupo na a very special guest. Ni mtu ambaye amefanya mambo, sina uhakika kama amefanya mambo mengi, atatuambia kama amefanya mambo mengi au machache, but either way tutakuwa naye hapa.
Poa poa boss, poa poa boss wangu.
We are going to have a very beautiful conversation na it's gonna be nice. Tajiri, safi, karibu sana kaka.
Yeah, mambo vipi? Asante sana, nimefurahi sana kukuona.
Karibu sana. It's been a minute, tumepostpone sana hii kitu.
Of course. Yeah, of course, lakini nasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Ah, God is good.
Yeah.
Karibu sana bro.
Ah, asante.
So for the sake of wageni wa viewers wetu, unaweza kujiintroduce alafu tukaendelea kutokea hapo.
Ndio. Okay, well, mimi naitwa Peter Gerald Mpelembwa, almaarufu najulikana kama MC Peter Events. Mimi ni mshereheshaji, MC au event planner, kwa maana nipo kwenye tasnia nzima ya ushereheshaji.
Karibu sana.
Asante. Shortly naweza nijitambulisha hivyo.
Ah.
Yes. Yeah.
Hauna titles nyingi bana. Hauna mambo mengi.
Zipo nyingine nyingi, lakini nafikiri kwa minajili ya hiki tunachokitengeneza.
Kwa setting hii hizo zinatosha.
Yeah. Tuanzie hapo.
Watu mna vyeo.
Tuna yeah.
Tukisema tuanze kuhangaika na wewe tutakoma.
Okay.
I think that's enough for today.
Ndio. Yeah, sure.
So mimi napendaga sana kwenda straight to the point, alafu napenda wewe ndo ujizungumzie kuliko mimi kukuzungumzia wewe.
Ndio.
Of course mimi nakufahamu.
Yeah.
You are my very good friend.
Asante.
Sijajua kama unajua unaweza kukutana hapa mjini mtu wewe ni rafiki yako ila yeye sio rafiki yako.
Ndio.
Mimi na consider wewe kama rafiki yangu wa karibu sana.
Ndio.
Sijajua kama mimi pia ni rafiki yako wa karibu sana.
Yani unasema I'm a good friend. Mimi you are, nasema you are a close good friend.
Ah.
Yeah.
Nimeipenda.
Yeah, sure.
So kwa sababu mimi nakufahamu na najua it's been a while tangu tumekuwa mimi na wewe tumefahamiana kwenye ulimwengu wa events, kwa sababu kama ulivyojiintroduce wewe ni mtu wa mambo ya events, unafanya events, unafanya kazi nzuri sana.
Ndio. Yeah, very true. Sure. Absolutely.
Actually mimi ni one of your mashabiki wako.
Oh. Ah, asante sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naheshimu na napenda sana unachokifanya, which is why tuko hapa.
Nakushukuru sana.
Ndio maana nimekuinvite hapa.
Nashukuru sana.
So labda kwa kifupi au kwa kirefu, however you wanna put it, unaweza ukatupa story kidogo ya how, mimi napenda sana kwa sababu hii podcast yetu
Yes. Yes.
haipo centered kwenye a specific thing.
Yeah, sure.
Tunapenda kuexplore maisha ya mtu na jinsi alivyoanza, ili kama kuna mtu anaweza akapata a thing or two kutoka kwenye safari yako, tunakuwa tumemsaidia mtu, si ndio?
Yeah, mtu, Yes. Of course, yeah.
So kama unaweza kwa kifupi ukatuambia labda how you started na ulianzia wapi na ilikuwaje.
Ah, okay. Well, of course mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa kuwa na talent nyingi nyingi kidogo.
Si.
Lakini most of the talent ambayo nilikuwa nikiipenda ilikuwa ni kuongea mbele za watu, ya kuigiza igiza ile. So wakati niko shuleni mara nyingi tunasoma, zikitokea tokea event za hapa na pale, basi mtu ambaye wa kuandaa maigizo ni mimi Peter. Yeah. Kwa ni mtu ambaye nilikuwa najitoa sana kwenye talent mbalimbali, kuandaa maigizo, kutengeneza script, mpaka mpira mimi nimecheza. Yeah, na naweza kucheza mpira. Though sasa nafikiri sio professional.
Sio professional.
Sasa imebaki tu kucheza mpira mazoezi. So nimekuwa Mungu amenibariki hizo talent mbalimbali. Kwa kuonekana ile kuongea mbele za watu, kutengeneza maigizo tangia kipindi hicho ni vitu ambavyo vilinimold kunitengeneza tangia nipo shuleni. Lakini sikuwahi kufikiria kwamba ipo siku nita invest moja kwa moja kwamba UMC full time wa event hosting iwe ni part and parcel ya maisha yangu despite ya vitu vingine ambavyo navifanya.
Ni full time.
So wakati nasoma nilikuwa nikisoma kwamba siku moja nipate kazi niajiriwe. Kila mtu ana ndoto zake. Nipate kazi niajiriwe, maisha yaweze kuendelea. Lakini mbali na kupata kazi na kuajiriwa, mimi ndoto yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuwa padre.
Padre.
Yeah, and that's what my dream.
Kweli?
Yeah, kabisa kabisa.
Picha basi pete kaka.
Ah. Yeah, kwa ndoto yangu mimi ilikuwa ni kuwa padre. Na nilivyosoma, nilipomaliza darasa la 7, kweli nilienda seminarini, nilienda seminari, seminari kabisa, OG kabisa seminari.
Seminari kabisa. Oji.
Tena nilikuwa ni mseminari ambaye natokea kwenye shirika. Nilipelekwa na shirika moja inaitwa Carmelite Fathers, ni Wahindi wanatokea India, Goa kule, ambao makao makuu yapo Morogoro kwa hapa Tanzania.
Kwa hiyo nikaenda seminarini, nikaanza form 1, form 2, form 3, form 4, nikasoma kabisa seminarini vizuri.
Mpaka by the time unamaliza form 4 ulikuwa umepanga kuwa padri bado.
Yeah, yani nasoma napanga kuwa padre. Yani mimi mambo yangu yale.
Kina wanawake sijui nini hutaki kusikia kabisa. Wewe ni padri.
Sasa wanawake ni binadamu, kwa sababu hata tunaposoma tunakutana nao.
Lakini unapokuwa tayari umeanza kudream kuwa padri, it means sio sehemu kabisa ya maisha yako.
Yes, kweli yani kwa nilikuwa sio sehemu yani kwamba nilikuwa sina plan hiyo ya kuoa, kwa nilitamani kuishi maisha tunasema maisha ya useja, ya kujitoa mbele za Mungu. Kwa hiyo imeenda imeenda, mimi nikirudi zangu likizo nyumbani kutumikia kwa sana. Bahati nzuri Mungu alinipa kibali cha kuweza kupiga piga kinanda. Mimi ni mpigaji mzuri pia wa kinanda, ni mwalimu wa muziki pia vizuri kabisa.
Safi kabisa.
Kiletea kinanda hapa nakupigia ti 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 zote kuanzia A mpaka huko sijui F, F flat, G kote huko umeona.
Unapiga key zote? Acha utani. Mimi napiga chache, napiga F sharp, napiga G, napiga C.
Okay. Good, good. Safi. Sasa nitakualika nyumbani pale kinanda kipo. Siku tu tuchangamshe vidole pale.
Lakini wewe si unapiga kile cha Kikatoliki kile cha bubu au pige kabisa kile cha arpeggio wanaita.
Of course, yeah. Ya mimi napiga kicha Katoliki, kile napiga juu, napiga peda zile nini hivyo. Yaani ule muziki unagusa nota yenyewe, umeona. Kwa hiyo ndio ilikuwa mambo yangu haya. Basi baadaye nimemaliza shule, nikaenda advance. Kwa hiyo maisha yakawa hivyo, yani mimi public speaking na ni vitu ambavyo mimi navipenda. Lakini baadaye unajua binadamu tunawaza hiki na Mungu anawaza kile.
Mungu anawaza tu. Anatuwazia mengine.
Yes, yeah. Kwa baadaye wito ukagawanyika. Nikaendelea tu na maisha ya kawaida, nikaenda chuo, nikafanya degree yangu ya kwanza. Nilipofanya maliza degree yangu ya kwanza, nikafanya fanya kazi baadhi sehemu, taasisi mbalimbali. Baadaye Mungu akanipa kibali, nikafanya degree yangu ya pili pia masters ya mass communication. Ni vitu ambavyo napenda pia mimi kusoma pia, nikipata nafasi. Kwa hiyo nilipata nafasi nikaongeza degree nyingine. Basi maisha yakaendelea hivyo mpaka sasa hivi tunafanya mambo mengine, lakini tunaishi kwa sababu ya kuongea mbele za watu. Ya, na mtu ambaye mimi aliniinspire sana kuingia kwenye game ya UMC ni Anthony Luvanda au MC Luvanda. Nakumbuka Luvanda nilikutana naye 2014 chuoni Sauti. Mimi nasoma St. Augustine University Tanzania Mwanza. Yeye alikuwa na program zile za unajua ni motivational speaker.
The speaking.
Yeah, alikuwa na program moja inaitwa TIT, Tony Inspiration Talk. So alikuwa anazunguka kwenye taasisi mbalimbali na vyuo mbalimbali kuwahamasisha vijana ku think out of the box kwamba sio tunasoma tu tunafikiria kuajiriwa. Elimu tunayoipata, elimu ambayo tunaipata itusaidie kuyakabili maisha.
Fikiria nje kidogo ya.
Kwa hiyo anafanya vijana wa think out of the box.
Speaker mzuri sana yule, one of the best.
Ni speaker mzuri sana, yani speaker mzuri sana.
One of the best. Siku moja tutamuinvite.
Kama yes, kama anatusikia pia hapa tukuje kuona Luvanda, shout out to MC Luvanda. Kwa nilivyokutana naye Luvanda nikamueleza bwana, mimi na feel kitu fulani na clip zako zote YouTube ambazo unazipandisha za wedding naziona.
Naziona.
Nilikuwa sijaacha kuangalia clip hata moja ya Luvanda. Mpaka sasa basi hamna shida, ukimaliza chuo you just come at Dar es Salaam. Kwa hiyo nimemaliza chuo nilipokuja Dar es Salaam basi akaanza
Ulikuja Dar es Salaam haukuwa kuna mtu ulikuja specific kwa ajili ya kuja kumuona yeye ama ulikuja pia?
okay, kwa sababu nilikuwa nimeshaona naye Mwanza. Kwa hiyo aliponiambia kama ukimaliza chuo mimi kwa sababu naishi Dar es Salaam, njoo Dar es Salaam. Nikasema sawa nitakuja. So nikaenda nyumbani mara moja Iringa, nikaambia wana wazazi sasa mimi nimeshamaliza chuo. Najua mnanipigania lakini ngoja na mimi nikomae nipambane.
Pambana.
Kwa katika harakati za kutafuta kazi na nini nilipokuja Dar es Salaam nikamwambia bwana mzee, mimi nimeshatua mjini.
Ni tu mjini.
Basi sasa tukaonana naye ofisini kwake pale Dar Free Market, tukazungumza kuzungumza, akanipa ABCs, the do's and don'ts za public speaking za UMC, akanipangia schedule. Nakumbuka tulikuwa watu kama 15 hivi. Kwa hiyo tulikuwa anatupangia schedule kwamba weekend hii nitazunguka na MC Peter, weekend ijayo mtu fulani.
Weekend.
Kwa mimi nikawa najitahidi kila ku attend kila event nini nazunguka naye.
Ku attend.
Kwa hiyo ninaona sasa practically namna anavyofanya, namna anavyo customer care wateja, vitu gani vinatakiwa kuvifanya kwenye event, vitu gani ambavyo havitakiwi, the protocols na nini.
The protocols.
Kwa pole pole sasa nikawa najifunza. Baadaye sasa nikaanza kutengeneza channel pia. Nakumbuka nilivyo wakati natembea na Luvanda na nazunguka naye kwenye kumbi mbalimbali, nikawa nakutana na MCs mbalimbali. Kipindi hicho sasa kulikuwa pia unajua Luvanda akamtoa MC Pilipili pia. Luvanda ni mwalimu wa wengi, kwa hiyo nikaanza kwenda kwa Pilipili pia naona event zake na nini. Lakini kipindi hicho pia nakumbuka Garabii pia naye alikuwa ameanza sasa kuwa kwenye peak. Yaani Garabii ni mtu ambaye nimesoma naye seminarini, ya Kasita Seminari Morogoro.
Kwa hiyo nikamwambia blaza, mimi pia napenda hiki kitu, lakini naona mwenzangu tayari ushasogea.
Nishasogea sogea.
Basi naye akaanza kuni invite kwenye event zake, nasoma mchezo na anavyo engage na watu nini hivyo. Kaanza kutafuta connection nyingine za MC wengine, hizo kina MC Dr. Cheni, na msalute pia na mheshimu sana Cheni, kina MC Kwayu, kwa hiyo kuna maleji wakongwe kipindi hicho, kina MC Mwakajumba, kina MC Ankoeli.
Wale wakongwe wakongwe waliokuwepo kwenye industry
Kwa hiyo kuna wakongwe fulani ambao nilikuwa najaribu kuinteract nao, kujifunza na nini hivyo.
ku interact nao.
Nakumbuka pia wakati mimi naanza game nikamkuta pia MC Jerry. Jerry unajua ni kijana mwenzetu, lakini yeye kwenye game ametangulia.
Ametangulia.
Ya, kwa hiyo nikamkuta Jerry pia naye nikaanza kujifunza kwake, tukawa tunazungumza lugha moja sababu wote ni vijana. Baadaye pia nikafahamiana na brother MC Eric Mchome. Napenda kumuita Mshua. Yeah. Kwa hiyo Mshua naye, Mchome naye alinichukua akanibeba kama mwanae, nikajifunza protocols, namna event zinavyoenda. Kwa baadaye basi na mimi nikaanza kuchannel, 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 najifunza, nachukua hiki, nachukua hiki, nachukua hiki. Nakumbuka event yangu ya kwanza ilikuwa pale ukumbi mmoja huko Manzese unaitwa Mrina Hall. Hao wateja walikuwa wametafuta MC wanayemjua, bahati nzuri MC hakumake it. Kwa hiyo mtu aliyenirecommend ni mtu ambaye mimi nimesoma naye advance na alikuwa ni head prefect wangu. Akasema lakini bwana, mimi kuna mshikaji wangu anafanya event vizuri, hebu mchukueni.
Naonaga una
Basi jamaa kwa sababu alikuwa hana option akanichukua basi akaniita akanielekeza namna event yake anavyotaka kuwa.
option.
Ilikuwa event yangu ya kwanza. Kwa chap nikaenda zangu Kariakoo, nikachukua zangu koti, nikanunua nini, koti fulani, suti nini hivyo.
Chap. Hiyo picha ipo mpaka leo.
Ipo hiyo picha, nitakuonesha. Kanunua suruali yangu ikaenda kuimodify kidogo, siku nikaingia mzigoni. Kapiga ile kazi, kaenda tu vizuri. Kaenda vizuri, nikaanza kupost post kidogo. Sometimes nikaenda kwenye event za watu, kwa bado nilikuwa naendelea kujifunza. Nikaenda kwenye event za Lupanda, za Garabi, za Chome, za kina Dr. Chen, basi nashika mic ile kidogo, najifanya kama naongea nini, watu labda nyuma huko wageni walipo wana interact na nini, basi naonekana kama nilikuwa kwenye heka heka za shughuli. Kwa zile clip nikichukua naandika pale, ile videographer anatengenezea pale MC Peter. Kwa naonekana fanya kazi.
Unafanya kazi.
Lakini ilikuwa ni katika kupush, ku make sure kwamba watu brand inasogea na watu ambao wananifahamu waamini kwamba nafanya hiki kitu.
Brand yako inasogea.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, seko yangu ya karibu, watu wa karibu waliniamini. Nikaanza kufanya hizo event mpaka leo tunashukuru Mungu brand imekuwa, tume pick up,
Tumefika tulipofika.
tumefika tunapotaka na bado tunaendelea kusonga mbele. Yaani jina langu kwenye midomo ya watu kwamba kuna mtu anaitwa MC Peter, MC Peter hivyo nafahamika.
Mimi pia story yangu labda tutaishia siku nyingine, lakini mara nyingi most of the MCs story zao zinataka kufanana.
Ndio. Eti safari ingia, yes, yeah.
Safari ya namna wanavyoingia, wanavyo interact na watu wengine mpaka kufika wanapofika, kwa sababu mwisho wa siku sio tu kwenye industry ya MC, kwenye industry yote ile watu wanahitajiana.
Yeah. Wanahitajiana, yes, yeah.
Yani ili uweze kupiga hatua kwenda sehemu, you need people, lazima.
Kupiga hatua, yes, yeah. Lakini mind you, kitu ambacho labda naweza nikakiongezea, tunapojitafuta, sawa, kuna mtu anaweza kana kushika mkono, anakufundisha ethics za hapa na pale, lakini make sure pia wewe mtu mwenyewe ambaye unajitafuta unaonyesha juhudi. Kuna kitu kinaitwa aggressiveness.
That's true.
Make sure you are aggressive. Yani push push, sukuma kweli milango mpaka kweli unapoona kama huu mlango nimesukuma kweli ufunguki, ikiwezekana bomoa kabisa. Kwa mimi nashukuru Mungu
Ni kwa kiasi gani una njaa ya kufikia hicho kitu.
una njaa, mimi nilipush sana, nilipush sana.
I think that's a very important
Bora ya kwa sababu
tofauti ya kinachomfanya mtu, tofauti ya mtu ambaye ana make it kwenye sehemu fulani, japo kuna factor ya Mungu.
Yeah. So,
That's a very natural factor.
Yes, of course, yes, yeah, of course, yeah.
Wakati wa Mungu ukifika, it's a different thing.
Ni wakati sahihi. Yes, of course.
Lakini wewe kama mtu sasa ambaye unataka hicho kitu, how bad you want that thing, hiyo inatofautisha mtu na mtu.
Fight. Yes, yeah. Exactly. Yeah.
Kuna mtu ana njaa sana ya kutaka kukifikia kitu, halali usiku anakesha maeneo ambao wengine wanalipwa, yeye anaenda bure, anafanya nini, anafanya nini.
Sana sana. Kifikia, Kisha nini? Yeah. Bure, ndio.
Unamuona huyu mtu ana njaa ya kutaka kufikia hichi kitu.
Kabisa kabisa kabisa.
So it depends pia na kiu ya mtu ya kufikia hicho kitu.
Of course, yeah. Kwa hiyo kupush ni msingi sana.
Na kitu kingine ambacho mimi huwa nawaambia watu, tofauti ya mtu aliyefanikiwa kwenye kitu fulani na ambaye hajafanikiwa haipo kwenye bidii wala haipo kwenye talent, kwenye uwezo.
Of course.
You know why?
Yeah.
Because we do have watu ambao wamefanikiwa sana lakini they are not talented.
Sana, yes, yeah. Of course, yes, yeah.
Na we have watu ambao wana bidii sana lakini they are not successful.
Exactly.
Which means kuna natural factor nyingine ambayo ina control hiyo process ya growth ya mtu.
Your control process. Yeah, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Wewe unachotakiwa kukifanya, you are supposed to do your best.
Kabisa, kabisa.
Kama unafanya kitu, kama umeamua kwamba wewe you want to be a good actor, act kadri uwezavyo.
Yeah. Yeah, the best point.
Do your best unachokiweza.
Kabisa kabisa kabisa, ni kweli.
Kama umeamua unataka kuwa, I don't know, a footballer, a singer, imba kadri uwezavyo.
Footballer na nini, yes, yeah, kabisa.
Show up kwenye maeneo ambayo watu wanaimba, wanafanya nini, kadri iwezekanavyo.
Sure. Yes. Yes, ni kweli. Yeah.
Alafu talent yako sasa ndo itasupport hiyo juhudi ambayo unaionyesha.
Yes.
Yani because unaonyesha juhudi, kuna mfano anaotoleaga, sijui kama ushawahi kusikia, kati ya Messi na Ronaldo.
Yes, of course, yeah.
They say Ronaldo, Messi is very talented, lakini sio hard worker.
Yes.
Ronaldo ni a very good hard worker, lakini sio talented kama Messi.
Sana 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 sana.
Of course they are both talented. Unajua kuna space ambayo ukifika mwanadamu, talent yako hata haimatter sana. Yaani unakuwa so good at that thing kiasi kwamba talent yako sio issue tena.
Haimatter, kabisa. Sio issue tena, yeah.
Yani umeconquer dunia kwenye kuimba kiasi kwamba ukisimama kwenye stage, how you sing hata haimatter tena.
Umekonka vizuri. Haimatter kabisa, yani mtu akikusikia tu ananalika.
Watu wanaimba na wewe. Anajua huyu tuna rhyme naye.
Yes, yeah.
So mtu kama Messi, wanasema Messi ana talent sana ya kucheza mpira. So kwa sababu hiyo talent yake, hata hard work yake anayoiweka kwenye hiyo talent yake, yani kilichompeleka mpaka akafika hapo kwa asilimia kubwa ni talent yake.
Yes, yeah. Ni talent, yeah.
Lakini Ronaldo ana juhudi sana, mazoezi nini, so inatofautiana from a person to a person.
Na juhudi, ana push sana, mazoezi na nini, yes. Yes, exactly, yeah.
Lakini kwa sababu kuna factor ambayo wewe huwezi kuicontrol, ambayo ndio hiyo nakwambia factor ya sasa ndio Mungu mwenyewe anaicontrol.
Factors, control, yes. Mungu mwenyewe ana control, yes.
Wakati wa Mungu tunaita sisi tunaoamini katika Mungu, kuna wakati wa Mungu, kwa sababu kuna wakati wa Mungu, then you keep doing your best.
Mungu mwenyewe, yeah. Of course, yes, yeah. Na wakati Mungu.
Ikishafika wakati wa Mungu atakufungulia milango, mambo yataenda.
Kabisa, yeah. Mambo yanaenda, yeah.
Lakini so far wewe do you consider yourself successful hapo ulipofika?
Bado I think I need more. I think I need more. Unajua hata Bill Gates nishamuuliza kwamba unahisi,
Do you think successful people don't need more?
ndio maana naendelea kuambia hata Bill Gates walivyomuulizia kwamba unafikiri hela ulizonazo, pesa ulizonazo zinakutosha? Akasema I think I need more. Kwa hakuna binadamu ambaye anatosheka na mafanikio. Though at a point unaweza kuona kwamba nilipotoka mpaka hapa nilipofikia si nilipotoka, lakini lazima niendelee zaidi kufika mbali zaidi, kwa sababu ukisema mafanikio yangu yananitosha, utakaa sehemu inaitwa comfort zone.
Ulipotoka. Kwamba lakini
So kwenye comfort zone kuna tabia ya kujisahau pia.
sawa,
Unapojisahau pia, lakini kuna watu pia wana talent kama ya kwako, wanafanya kama unachofanya, wanatafuta space, wata take over.
na wanatafuta space kama ya kwako, wana take over.
Kwa hiyo lazima coming up to your question kwamba nilipotoka na nilipofikia si pabaya sana, namshukuru Mungu kwa kibali hiki, lakini bado nazidi kupambana kuendelea kusonga mbele zaidi.
Basi ni rephrase swali.
Yes.
Are you satisfied na level ya success ulionayo kwa wakati huu?
No, I'm not satisfied.
You're not satisfied.
Yes.
You believe that you should have done better?
Yes, bado na imani kwamba kuna space ambayo kuna room ya kufanya zaidi.
Kuna room ya wewe.
Yes, yeah.
Lakini kumbuka I'm talking about sasa hivi. Kesho utafanya zaidi.
Yes, na
Nazungumzia hapo ulipofika. Mtu akikuuliza, Peter, are you satisfied na ulipofika kutoka ulipotoka mpaka hapa? Do you consider yourself kwa kweli ni Ebeneza?
Mimi jibu langu ni moja, bado sijaridhika. Yes, I'm not satisfied.
Lakini you are happy na hapo ulipofika.
I want satisfaction. Yes, I'm happy na hapa nilipofika, lakini bado sijaridhika, nazidi kusonga mbele.
Where do you see yourself? Nimekuuliza swali kama la interview kaka.
Sawa, hamna shida.
Where do you see yourself in the next 5 years?
Najiona mbali sana, najiona mbali sana. Na natamani kufanya event in a wide range. Nisimame kwenye platform kubwa, international platforms. Taasisi ziniamini kuongoza shughuli zao. Niingie sehemu kama Ikulu pia nifanye event, taasisi kubwa, niende nje ya mipaka ya Tanzania. So najiona huko, yeah. Na hata nikifika huko bado nitaendelea kusonga mbele zaidi.
Sasa
Yes, yeah.
enough about it sasa.
Yes.
Let's talk about the industry kidogo.
Yeah.
Unaionaje hali ya industry, events industry kwa ujumla yake kwa sasa?
Okay. Well, event industry is interesting. Kwa kweli inafurahisha. Kadiri miaka inavyozidi kwenda na siku zinavyozidi kwenda, tasnia imekuwa sana. Unajua miaka 15 au 20 nyuma, ukiangalia namna ambavyo event industry ilikuwepo na sasa hivi ni tofauti.
Sasa.
Zamani ulikuwa ni rahisi kumuona MC kaenda ukumbini Kavaa mikanda saba mpaka nane, kachana chana nguo na nini.
Kachana chana nguo. Actually now kwamba umeizungumzia hiyo, mimi I never really wanted to be an MC in the first place.
Yeah. Yes, yeah.
Kwa sababu growing up, tena sisi ambao hatujakuwa kwenye mazingira haya huku mijini na nini, ma MC ambao tulikuwa tunawaona zamani walikuwa very rough.
Yes, yeah. Mijini na nini, yeah. Yeah, of course, yeah.
Yani out of all dreams, UMC ungekuwa ni cha mwisho kufikiria.
Yani of course, yeah. Kabisa kabisa.
So mimi wakati nakuwa sikuwa nataka kabisa kuwa. In fact hata wakati naanza kuingia kwenye industry, sikuwa napenda kabisa mtu akiniita MC sijui ni nini.
Industry, yeah. Unataka kuwa padre naye.
Nilikuwa you remember ulikuwa unaniambia nibadilishe jina langu la Instagram. Sijui kama umesahau.
Yeah, nakumbuka, yeah, exactly. Yeah. Kwamba hebu badilisha jina, yeah, okay.
Nilikuwa sitaki kabisa yani ya mambo sijui ya MC nini, nilikuwa sitaki.
MC nini? Hata kujitambulisha mbele za watu MC, yeah.
Nilikuwa sitaki kabisa yani. Ni kwa sababu kuna hiyo perception ambayo ilikuwa imetengenezwa na ma MC wale waliotupita, waliokuwa nyuma yetu.
Yeah. Perception, yeah. MC. Yes, yeah.
Walikuwa wanafanya UMC uonekane kama ni kazi fulani rough.
Ile fulani, yes, yeah.
Unavaa sijui mikanda, unavaa suti, unaiachia koti liko wapi?
Nani ndika mtu fulani wa kuongea ongea sana nini, yeah.
Yani you are not organized. Pia ilikuwa okay.
So you know the reason why ni kwa sababu sasa MC wa miaka ya zamani au event industry ya miaka ya zamani na sasa hivi zinatofautiana kwa sababu sasa hivi people have invested more katika industry, wameiturn industry kuwa ni professionalism.
That's true.
Yeah. Kwa hiyo industry imekuwa ni professionalism. Whatever mtu ambaye ana MC, mtu sijui anayepamba, mtu ambaye anapika chakula ni profession, unaona?
Ni profession. Kuongea, mimi naambiaga watu, sijasema yani kuongea na kuandika sio kuongea, wala sio kuandika tu.
Yes, yeah. Yes, yeah.
Yani the minute unamtumia mtu, unajua mtu anaweza akawa na kuheshimu, lakini wewe unamtumia mtu message kwenye R unaweka L.
Yeah, yes, yeah.
Anakuheshimu lakini umemwambia fanya haraka.
Fanya haraka eh. Kwa hiyo umeona sasa.
Haraka ndo nini?
Kumbe
Yaani kuna namna ambayo mtu ukiongea, heshima ambayo mtu alikuwa anakupa anashindwa kuiarticulate heshima kwa sababu ya wewe umeshindwa kuorganize namna unavyojipresent.
kiongea Kupa, yes, yeah. Kabisa, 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 kabisa. Kabisa, kabisa. Yes, kabisa, kabisa.
Kwa sababu kwa kupitia unachokiongea mtu hawezi kusoma ubongo wako blindly.
Yes, yeah.
Ni mpaka uongee. Ukishaongea ndio mtu anasema huyu mtu kichwani yupo smart.
Kabisa. Yes, yeah. Tunaita ni communication etiquette. Yani kuna adabu fulani, yeah.
Kuna adabu ya kuongea.
The issue is not sio kuongea tu, lakini how you present mbele za watu, namna ambavyo unaongea na mtu anaona kabisa this is the guy. Yes. Kwa
Na wewe umeshawahi kufikiria ku diversify kutoka hapa ulipo? Ushawahi kufikiria, kwa sababu umesomea mass communication, wewe you are doing this thing, compare na ulichokisomea, you are doing it at a very small scale, kwa sababu mass communication is a very widespread industry.
It's a wide range, yes, yeah, exactly. Yeah.
Ushawahi kufikiria kuendelea kudiverge, kuendelea kuingia kwenye maeneo mengine yanayohusisha professionalism yako?
Yeah, of course, yeah, nimefikiria sana hivyo na of course nafanya in a small scale, lakini nafanya kwa sababu unajua sometimes kuingiza business masikioni mwa watu au katika akili za watu katika jamii ni gradual process, yeah.
Ni pia inataka
Kwa hiyo nafanya hivyo, nafanya PR activities, yeah, kuandaa labda events hivyo, yeah, organize, yeah, kuandikia watu documents, yeah, mtu ukiwa na research yako unahisi haijakaa sawa, just bring it to come and see, yes, yeah.
organize. Sasa now that you know industry yetu ilipotoka na ilipofika na process iliyopitia mpaka kufika hapa, compared na industry, tuanze kwanza na uende taratibu, utokee kwenye setting ya East Africa, utucompare sisi na wa East Africa kama umekuwa na upeo huo wa kuona, ukimaliza ucompare na Africa, alafu ucompare na the rest of the world.
Yes, yeah.
Lakini sasa kwa sababu naona hapa umebase sana kwenye social events, kwa maana ya maharusi manini na nini, umalize kwenye hiyo sphere ya social events, alafu uje kwenye corporate events.
Yes, yeah. Harusi nini, yeah. Event, yeah.
I want you to compare industry yetu hapa ilipofika, kwa maana ya kwenye engo ya growth na jinsi tunavyofanya mambo yetu kwa ujumla, ucompare na ya East Africa, wa Kenya, sana sana wa Kenya ndio jirani zetu ambao tunawafuatilia sana, wa Kenya na wengine kama una any idea nao, alafu ucompare sasa na Afrika kwa maana ya wa Nigeria, wa South Africa na kadhalika.
Growth, okay. Yes, yeah. Okay. Tunafuatilia sana, yeah. Yeah, okay. Of course kwa Tanzania, uwanda wa events, being it social or corporate, tumejitahidi kwa nafasi yetu. Lakini nikienda Afrika Mashariki, nikiangalia wenzetu wa mfano Kenya, nafikiri wanaweza kuwa wameadvance zaidi kutokana na namna ambavyo wanathamini sana professionalism. Unajua sisi huku Tanzania kuandaa event, let's say labda za social, hata corporate sometimes wanaamini kwamba tunakaa tunatengeneza kamati,
Tunaingia kazini,
kamati sasa ile ndio tunaingia kazini, kama ni harusi au sendo tunachangisha na nini nini.
tunaanza ku assign.
Lakini wenzetu wamehama sasa hivi. Wenzetu wamehama, wanatafuta watu wale event planners ambao wao utawaambia kwamba bwana, mimi na event yangu sehemu fulani, being it social or corporate, nataka hiki na hiki.
Wewe kama planner sasa.
Wewe, sasa wale wanachukua ile idea yako wewe mteja, wanaisketch, wanaitengeneza sasa ile event. Kwa hiyo wewe mteja unakuwa hauna stress za kuanza kufuatilia leo sijui michango, sijui ni sijamwalika nani.
Yoyote.
Wao kwa sababu ni professional, kazi yao, kila kitu wao wanakifanya.
Kila kitu wanafanya. By the way,
Kwa unachotakiwa kufanya wewe kama mteja ni kufacilitate zile operation cost.
Actually, do you know
Yes, yeah.
ni Tanzania tu ndo kuna hiyo common tabia ya kuchangishana.
Yes, of course, yes.
Ukitoka tu jirani nchi zingine watu wachangishani kabisa.
Tuachangishani kabisa, yes.
Yaani ukiwa na wedding, call your wedding to invite tu.
Call your wedding to invite basi, yes, yeah.
Lakini michango hamnayo kabisa maeneo mengine.
Sisi Tanzania ground level tunafanya vizuri sana.
Kwenye kufanya kazi tunafanya vizuri sana.
Na unajua tunafanya vizuri kwa sababu gani? Kutokana na nature ya jamii yetu ambavyo inachukulia serious jambo la event, yeah.
Swala la events.
Na kulingana na utamaduni wetu. Tunatofautiana utamaduni ambao wetu wa Tanzania na nchi za zetu. Kwa sisi kwetu of course hivi tunafanya vizuri. Yani mtu akiandaliwa event kweli imeandaliwa event kweli kweli yani. Mtu yuko serious kwanza alivyojiandaa, amevaa vizuri.
Mpaka alivyoandaa event yake.
Yeah, lakini wenzetu wame advance zaidi kwa sababu wana professionalize na level of intelligence, sometimes exposure, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na sisi tunahitaji tujitengeneze zaidi, kupata exposure zaidi namna ambavyo wenzetu wanaongoza event, lugha zaidi inapendeza pia MC sometimes ukajua lugha zaidi ya tatu, zaidi ya mbili, tusibaki tu kwenye Kiingereza na Kiswahili.
Unajua lugha zaidi.
Of course tuna kwa level yetu pia Tanzania, si kwamba hakuna watu ambao wanajua French au wanajua Kijerumani.
Yeah.
Kuna MCs ambao mimi nawafahamu, wanafahamu Kifaransa vizuri sana.
Anagonga Kifaransa vizuri.
Vizuri sana. Yeah. Kama kuna jamaa mmoja rafiki yangu anaitwa MC Francis. Ni MC mzuri sana. Ukimpeleka kwenye Kifaransa hivi, ah, safi sana.
Shughuli imeisha.
Kuna watu wanajua Kijerumani vizuri. Kwa hata wa level tume pick up sana, tunafanya vizuri sana. Sana sana. Hata watu wa decor utakuta wana decor vizuri, wanapamba vizuri. Sio kwamba na sisi hatuoni vinavyofanyika kwa wenzetu, tunajifunza then tunaweka katika mazingira yetu, ni process.
Ni process.
Kwa hiyo sisi tunafanya vizuri sana. Unaweza kuona kwenye namna kutembea kwenye Instagram za MCs, unaweza kuona namna ambapo wanaamsha, namna ambapo kazi zinafanyika.
Wanajitahidi.
Kwa hiyo kwa kweli event industry in Tanzania imekuwa kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Yeah.
Ukizungumzia talent kama talent, kumekuwa kuna shida kubwa sana kwa Tanzania. Sasa hivi sikuzungumzii kama events host, nataka uongee as an artist kwa sababu kuhost event pia ni art.
Yeah.
Wewe ukienda BASATA una consider kama artist, si ndio?
Art, yes, yeah, sure.
So kuzungumzia as an artist, kumekuwa na shida kubwa sana kwa nchi yetu sasa hivi ya ku break ceiling ya kuwa an international artist. Imekuwa ni changamoto sana.
Changamoto, ndio.
Kwa namna moja ama nyingine, maybe ni kwa sababu ya level ya connection ambao hawa waliotutangulia waliiweka. So kwa sababu unajua hii growth inaenda na yule aliyekupa, hawa wanaotupa vijiti waliishia wapi.
Yes, yeah. Waishia wapi? Ndio.
So sisi ni kama tunapata shida kupick, lakini as an artist unadhani changamoto kubwa ambayo wanaiface sasa, nazungumzia artists kwa ujumla wao, kuanzia hawa ma MC, speakers, comedians, actors, producers, wote tumekuwa na changamoto sana, tunashindwa ku break the ceiling, kuwa yani hata kupata tu kazi hapo Kenya changamoto.
Yes, yeah, yes, yeah. Kazi Kenya, yeah, okay.
Unadhani we are not talented? Unadhani we are not doing it enough? Unadhani we should do better? What do you think is the problem?
Siwezi kuiterm kama problem, lakini ni progress.
Ni progress.
Yani kuna progress bado tunaelekea huko. Yani unajua hata mbuyu chicha, kuna progress tunaelekea huko.
Tulianza kama mchicha.
Lakini kitu ambacho tunabidi tuwekeze zaidi ni exposure. Tupate exposure zaidi kuona dunia inataka nini.
Oh.
Na nimekwambia siweki kama problem kwa sababu nina vivid examples ambazo naweza kukwambia. Juzi kuna mmoja MC, anyway nimtaje, Eric Mchome, alienda Marekani kuongoza shughuli.
Alienda Marekani kabisa.
Kwa hiyo kuna watu kuna duniani tunatambulika kwamba naweza nikamchukua MC kutoka Tanzania na akaja akafanya event. Kuna MC mwingine pia mwaka jana, naye mwaka juzi nafikiri, mwaka jana mwaka juzi alikuwa anabidi akafanya event nafikiri Marekani.
Kuna wa South Africa, kuna MC ambaye namjua alienda South Africa.
Kuna msanii alienda South Africa, yes. Kwa hiyo Kuna duniani kunatufahamu kidogo.
Wewe pia ulienda Mbeya.
Fikie haya tu.
Au haihesabiki hiyo?
Tunaenda of course hata tukahesabu kutoka sehemu moja, kutoka geographical location tukaenda sehemu nyingine, maana yake kuna sehemu watu wanakufahamu, wanakuzungumzia.
Geographical location moja.
Kwa hiyo kwa baadhi ya watu ambao wametoka sehemu, wametoka Tanzania wakaenda kufanya shughuli nje ya nchi, inaonyesha dhahiri kwamba dunia inatufahamu, inatuamini. Niache tu baba MC. Kuna photographer huwa anaenda Uganda, Dubai, na unamfahamu.
Kweli.
Anyway, siku nyingine tutamtaja. Unapata picha gani? Kwamba growth.
Growth.
Kwa hiyo hatuwezi kwenda wote adapt haraka twa mara moja, lakini taratibu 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 tutafika huko.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako tuko mahali pazuri.
Yes. Tuko mahali pazuri, tuko mahali pazuri.
Tunajitahidi.
Yeah, tunajitahidi. Cha msingi tuwekeze maarifa zaidi ya ku make sure kwamba tuna penetrate huko. Tuangalie dunia inataka nini.
So wewe unadhani maarifa yanayohitajika ku come up na hiyo strategy ya kuweza kwanza kuachana na maarifa generally, wewe kama wewe, do you want that level?
Yes.
Kwa sababu kila mtu ana level yake ya kuridhika anayotaka.
Yes, yeah.
Mtu mwingine anataka akishajaza tu Jumamosi zake hapa hapa Dar es Salaam, he's good to go, hataki mambo mengi.
Okay, yeah. Good. Ndio.
Lakini kuna mtu mwingine ambaye anataka kuanza kuhost international events, anataka aitwe Kenya, aitwe South Africa, aitwe Rwanda, aitwe Ghana.
Yes, yeah.
Do you want to go there?
Of course natamani kufika huko.
So ni nini unadhani kina kuzuia? Tukijua kinachokuzuia wewe, tutajua kinachozuia na sisi wengine.
Okay. Unajua ukianza kutafuta maarifa tu, kwa maana maarifa kwa maana kusoma, kuona na watu wengine wamesema nini kuhusiana na unachokifanya. Maarifa mengine ni kutafuta connection. Kwa hiyo tusibase tu katika maarifa, lakini we need to be aggressive katika kutafuta connection.
Mimi nina wazo.
Na connection.
Kwani tusitafute siku twende Kenya, mimi na wewe?
Sawa.
Tuende tu kwa sababu ya kwenda tu kujiexpose na kutafuta watu, kuingia kwenye events industry yao, tuone wanataka nini.
It's okay. It's okay. It's okay.
I'm serious man.
Tunamtafuta MC mmoja au event planner yote wa Kenya.
Wa Kenya tunamwambia tunataka invitation, tunakuja na nyie pia tutawa invite.
Tunaenda bwana, sisi tunakuja tunaenda kule tunaona namna they do, tunaenda ukumbini.
Niko serious ujue.
Na mimi niko serious pia.
Hey, yani kwa sababu sio gharama sana.
Of course, yeah.
Ukishakuwa na mwenyeji, ukienda mwenyeji itakuwa gharama, lakini ukishakuwa na mwenyeji sio gharama.
Iko na ya, ukishakuwa na mwenyeji ya inakuwa rahisi.
Tunaenda, tunafuatilia, tunawauliza wanafanya vipi, wakiweza kutuinvite to some of their events tunahudhuria na nini na nini, na wao wakitaka tunawa invite.
Nauliza wenzetu wanafanya nini? Yes. Yes, yeah. Tunahudhuria. Yes, yeah. Sasa moja ya kitu ambacho sisi kama Watanzania ambao tuko kwenye event ambao inabidi tukifanye pia ni kutake risk kama hizi. Kwamba wanachoma tu kwamba leo naenda Ghana, naenda Kenya.
Unachoma tu hela yako. Kaka, hebu usivuke hiyo concept kwanza. Niko serious.
Na mimi niko serious.
Tutafute siku kama tunaweza kuorganize na watu wengine wanne watano, twendeni.
Ndio. Wengine yes. Kenya inaweza kawa mbali. Twende basi hata Uganda tu hapa.
Lakini mimi nimeprefer Kenya kwa sababu Kenya ni Swahili speakers kama sisi, tuna share common things, kwa hiyo ni rahisi kuinteract nao kwa haraka zaidi.
Kenya, yes. So of course, yes, yeah, tuna share common, yeah. Yes, yeah.
Twendeni Kenya, Nairobi.
Twende Kenya, Nairobi pale, yes.
Tunafika pale, Kenya jirani zetu wale, sidhani kama watatukataa.
Kabisa kabisa. Yeah.
Tunaenda tunafuatilia wanafanyeje, kama watatuinvite kwenye some of the events na nini na nini.
Tunafuatilia, yes, yeah. Event, yes, yeah. Tunaona namna they host, tuna invite yeah.
Tujifunze na wao tunawa invite waje.
Sasa je,
Sababu wewe nikikuuliza hata MC mmoja wa Kenya unamjua?
nafahamu mmoja of course, lakini ndio hivyo tu mmoja level ndogo, yes, yeah.
Mmoja ambao ni level ndogo sana ya information. Wewe as an MC ninge expect labda ujue around East Africa, ujue kadhaa nini nini, lakini hauwajui.
So yes, yeah, sure. Namfahamu mmoja wa Kenya, namfahamu mwingine mmoja wapi wa South Africa yule, yes, yeah.
Actually kitu ambacho ukijui, Kenyans, most Kenyan MCs wanakuwa either ni watu wa mass media, ni watu
Kwenye media mbalimbali, kwenye media, yes, mtangazaji na nini, yeah, yes, yeah.
watu wametoka kwenye media, mtangazaji wa redio, mtangazaji wa, nimefuatilia hicho kitu sana. Wakenya wengi na ni wao events host wao ni hao, au ni hyperman wa klabu.
Event zao, yeah. Yeah, okay. Hyperman, yes, yeah.
Nimefuatilia sana, wengi ni hao, anamchukua mtu wa kuhype wa klabu au mtu ambaye ni TV host au radio host ndo anawatumia kama MC.
Okay. Hype wa club ya event host, yes, Yes.
Sisi huku kwetu MC anaweza akatoka kabisa kwenye segment nyingine tofauti, as long as anajua kuongea vizuri, anajua kupangilia vitu vyake, akajifunza
Nyingine tofauti kabisa ya. Yes, yeah. Yaani kiujumla ambapo umezungumza kitu kizuri sana, Wakenya wana engo yao fulani hivi, namna yao fulani hivi ya kufanya event yao.
akafanya vitu.
Kiasi kwamba inaweza tunaweza kuchukua MC kutoka Tanzania Akaenda Kenya. Akafanya MC kabisa anavyofanya, lakini usiwakoshe
Kama wanavokoshwa na wale wa Kwa sababu pia I think ni culture.
wanao, kwa sababu wana
Kama ulivyokuwa umesema mwanzoni, ni culture.
ni culture, yes, yeah, culture, yeah.
Jinsi wewe unavyo host event hapa Dar es Salaam, watu wakafurahi wakaondoka wakasema hii shughuli ilikuwa hatari.
Dar es Salaam, yes, yeah. Wakufurahi. Issue ilikuwa nzuri, eh.
Unaweza ukapelekwa Tukuyu, Mbeya, katikati kabisa kule.
Tukuyu, ndio, Mbeya, kabisa.
Ukifika ukaleta ile etiquette na ustaarabu na nini, wanasema huyu MC amepoa rafiki yangu.
Eti sababu amepoa kabisa, eh.
Yaani MC hajui kuchangamka kabisa huyu.
Nini kabisa kabisa, ni kweli.
Lakini ndio kitu ambacho Dar es Salaam wanakitaka.
Wanakitaka, yes, ndio.
Pia ukichukua hiyo uchangamfu na makelele ya Tukuyu ukaleta Dar es Salaam, unaonekana you're not serious.
Kelele, ndio. Dar es Salaam, Kabisa, kuna watu hawatakuelewa kabisa, yeah, kama kelele, yeah.
Huyu anatupigia makelele bana. Umemtoa wapi huyu MC?
Kabisa kabisa. Kwa hiyo
So I think inategemea na setting na culture ya wahusika.
culture ya husika, yes, yeah. Lakini all in all, kama ambavyo tumesema, lazima we need to go to Kenya. Twende Kenya. Sasa sijui tunaenda twende kipindi hiki au tusubiri kipindi hiki cha mpito kipindi kidogo.
Tujifunze. Tuende we. Kaka.
Tunaingia pale Nairobi sisi tuna nani?
We. We.
Ujirani mwema.
Wakenya mkimaliza mtutuite.
Tunaenda mpaka pale bungeni kabisa.
Hebu kamera hii hapa. Waombe wa
Wa Kenya tunataka tuje. Sasa je, tuje kipindi hiki au tuje mwisho wa mwaka au mwakani?
au tuje mwishoni. Mimi kwanza kwa Kenya kama jirani zetu niseme tu tunawatakia kila laheri.
Yes. Of course, yeah.
Tunaona yanayotokea na wanafanya for a good cause.
Yanayotokea Kenya, yeah. Of course, yeah.
Because kufuatilia the main reason kwa nini wanafanya for a good cause.
Yes, of course, yeah.
Mengine sasa ni mambo yao ya nyumbani. Kuanza kuingilia jirani unakuwa unamkosea.
Ya nyumbani, yeah. Yeah, kuongea jirani, yeah, kabisa kabisa, lakini tuna kila heri na kabisa.
Kwa hiyo sisi tunawatakia kila laheri. We hope you guys get safe na mambo yenu mtayasolve kama mnavyotaka kuyasolve.
Yes. Yatakaa sawa. Yes, yeah, exactly.
Lakini mimi I'll definitely go to Kenya. Kama sio mwishoni mwa mwaka huu tutaangalia.
Okay. Ndio.
Na hichi kitu nipo very serious. Tukitoka hapa we will discuss.
Serious. Discuss, yes.
Either tuende mwishoni mwa,
Mwaka huu
japo mwishoni mwa mwaka huu I wanted to go Dubai au China.
Dubai, okay. Au China, okay. Basi ni mwakani.
Tuende mwakani kwenye ile break.
Mwakani. Break ile. Sisi we will see, lakini yeah, twende mwakani kwenye break, yeah.
Sidhani hata kama wao wanakuwaga nayo. We will see. Mwakani kwenye ile break tunafunga zetu safari tunaenda zetu.
Sure. Exactly. It will be a very good exposure.
It will be a very good exposure.
Tena wenyewe tunaanzia wapi?
I'm telling you.
Tunaanzia Mombasa, hapo tunaenda kuingia Nairobi. Yeah.
Alafu unaweza kukuta hata sio gharama. Unaweza kukuta milioni yako tu ukitenga.
Tunaingilia Tanga hapa. Kabisa.
Tena magari haya ya kwetu.
Tunaingia Tanga au Arusha na Manga, tunaingia.
Tunayaombea tu nani?
Yes, yeah.
Tunaombea tu vibali au hawaruhusu.
Vibali. Tutafuatilia, nafikiri, lakini yote inawezekana.
Lakini so far na huu ulimwengu wa social media na growth na nini, I think there's a room for artists to grow international.
So far, yeah. Media nini? Of course. Of course, yes, yeah.
Kujibu kurudi kwenye ile swali ambalo nilikuwa nimekuuliza.
Kweli, Yeah.
Naona kama kuna room, we can do better.
Kuna room, yeah. Lugha pia ni kitu cha msingi sana. Lugha ni kitu cha msingi sana kupenetrate.
Ndio changamoto kubwa ambayo wasanii,
Yeah, ambao wasanii wetu wanao, tasnia nzima ya art. Na kwa tujiboreshe kwenye lugha jamani, lugha.
ndio maana wasanii ambao wanaenda international sana ni wasanii ambao wanavyovifanya vihusishi lugha, dancers.
Dancers, yes, yeah.
Yaani kama kitu chako hakihusishi lugha, una uwezo wa ku break the ceiling.
Lugha sana.
Unamwona Jaymondi?
Kabisa Nafahamu vizuri sana, yes.
Unamjua Jaymondi? Tajiri yule kijana sasa hivi,
Yuko mbali sana.
sasa hivi kina YouTube kina nani wale
Kitu nini, yeah. Papalikia sana.
wanampapari gani, ukiangalia views zake, ukiangalia level yake aliyofika, amefika mbali sana.
Zake nyingi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, Lugha ya.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu anachokifanya hakihusishi lugha. Anachokifanya ni dancing, ni language ambayo mtu yoyote anaweza akaielewa.
Basi ndio anaiweza, yeah. Kwa hiyo make sure kwamba na vizuri sana kutumia hizi social media platforms. Tuzitumie sana vizuri sana. Yaani tusizitumie tu kwa mapenzi yetu tu binafsi. Tukizichange katika biashara, tukiinvest zaidi, inasaidia kuishi. Tunapata mpunga kupitia huko, maisha yanaendelea. So coming up to your question, event industry in Tanzania imekuwa sana. Yani imekuwa mno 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 mno.
MC Peter Events.
Yes. Naam.
Kaka, unapendelea kufanya nini muda wako ukiwa free?
Muda wangu nikiwa free napenda kupika. Napenda kupika lakini pia vizuri sana.
Napika vibaya sana.
Napika lakini napenda pia kucheza kinanda. Nikiwa free, yes. Ndio vitu ambavyo napenda. Napenda kupiga kinanda, napenda kupika. Sometimes watching movie, yeah, japo in a small scale sana. So movie sio vitu vyangu sana, lakini I can stay na kuangalia. So interest yangu sana hiyo, kupika, nikiwa free, kupiga kinanda na sometimes na sio sometimes pia kukaa na familia yangu, kitu ambacho napenda.
What is your ideal daily routine?
Okay, my ideal day routine, nikiamka asubuhi, kwanza nitasali, nitamshukuru Mungu. Kisha kushukuru Mungu, fanya some zoezi kidogo, push up kidogo, in a small scale. Nitakunywa chai, kisha kunywa chai basi naondoka zangu naenda kwenye majukumu yangu.
Yes.
Peter, umeoa eh?
Yeah.
Una mke, you are a proud husband of one wife.
Yes. Very one wife and a very faithful husband.
Very faithful. Hiyo nimesahau kuiweka hiyo.
Yes, yeah. Yeah, very faithful.
Very faithful.
Unatakiwa sana.
Kama kuna mtu anakuangalia hapa na ana chochote cha kusema, aseme.
Yeah. Aseme. Aseme, aseme.
Aseme. Wewe una uhakika.
Mimi nina uhakika nachokizungumza. Yeah.
Kuna watu wengine hapa yeah.
Yes. So nina mke mmoja na watoto wangu wa kike wawili warembo sana.
Na ni hao tunaowajua sisi au kuna tusiowajua?
Ah, ni hao ambao mnawajua, ni hao tu ambao mnawajua.
Ni hao tu. Kaka umenyooka.
Nimenyooka hivi.
Yaani rula.
Nilikwambia kwamba nilitaka kuwa mseminari.
Mseminari.
Sio nilitaka kuwa ni mseminari mpaka sasa.
Utakuwa padri.
Nitaka kuwa padre, yes, yeah.
Actually hatujagusia hiyo part.
Yeah.
Diversion ilitokea wapi? Kwenye maelezo yako sijaona.
Ah, okay, diversion ilitokea advance. Nilivyoenda advance basi nikaamua niendelee na maisha.
Yeah, ili
Nikaamua niendelee na maisha kawaida, nisirudi tena seminarini. Ukiniuliza sababu, hakuna sababu yoyote. Yaani ilitokea tu naturally. Sisi tulikuwa wakati wa seminarini tunasema kwamba wito unagawanyika. Yeah. Unajua kuna wito wa upadre, kwa maana wito wa kichungaji.
Kuna wito wa kutumika tu kanisani, kuna wito wa
Yeah, yes, wito wa kutumika kanisani, lakini kuna wito wa ndoa. Kwa hiyo basi Mungu tu alisema na mimi kwamba ambayo ilitokea natural, sasa wewe nenda tu kwenye wito wa ndoa.
Wewe ulikuwa na wito wa ndoa.
Na imani hata ukiendelea kwenye wito wa ndoa bado utaendelea kutumika kanisani. Ndio maana mimi huwa naimba kwaya pia. Naimba kwaya, nafundisha kwaya, yes, na pia kinanda kanisani. Kwa bado natumika kanisani. Kwenye activities zote za kanisani ambazo zipo, mimi nazifanya.
Umekuwepo kwenye ndoa sasa hivi for quite some time.
Nimefunga ndoa 2021, kwa hiyo sasa hivi ni mwaka wangu wa 3 na mwaka wa 4.
Umeshiba experience ya ndoa. Miaka 3 4 inatosha kabisa.
Yeah, niko kabisa kabisa.
Inatosha kabisa kushauri vijana.
Nashauri vizuri kabisa. Na nimepata kibali cha kusimamia ndoa, mimi na mke wangu tumesimamia ndoa almost 2. Yeah, kwa hiyo we are good.
You're good. Na mimi nikitaka kuoa sasa hivi unanisimamia bila shida yoyote.
Nitakusimamia vizuri sana.
Yaani
Yaani issue ya kukusimamia tu na nitakuongoza kiroho vizuri. Yeah. Kwa sababu natamani siku tukiondoka duniani hapa, basi tukiwa mbele za Mungu, katika maswali mengi ambayo atakayoniuliza, aniulize pia hii ndoa ya Jose na mke wake ulisimamia vipi?
That's nice. Imefika wapi?
Imefika wapi? Kwa hiyo kama kuna sehemu mlimess up, mimi na mke wangu inabidi tujibu.
Mtajibu nyinyi.
Kwa hiyo tutakulea vizuri kiroho.
Hivi kumbe kusimamia ndoa means unatakiwa pia uwe accountable na hiyo ndoa.
Yes, lazima nikusimamie kiroho. Hivi nitajisikiaje from nowhere tunasikia ndoa yako imevunjika? Imevunjika kwa sababu zipi hazieleweki? Lazima nitakupigania kwamba ndoa yako ndoa ina changamoto. Kwa katika zile changamoto ambazo zipo, mkishindwa nyinyi ndani kuzitatua, sisi kama wasimamizi wenu lazima tuwasaidie kuzitatua. Hatusubirii tu matatizo yatokee, lakini tunatamani ustawi wa ndoa yenu uendelee tangia day one mmefunga ndoa.
Peter, kuna changamoto kubwa sana sasa hivi ambayo vijana wamekuwa wanaiface.
Yes. Yes.
Hizi changamoto nazigawa kwenye mafungu matatu, tutakuwa najibu kimoja kimoja.
Yeah, fungu la kwanza.
Jambo la kwanza, kumekuwa na a very big problem.
Yeah.
Mambo ya mahusiano sasa hivi yamekuwa hectic kaka.
Yeah.
Yaani imebaki kidogo tu sasa hivi shida ya pesa izidi shida ya mahusiano.
Hizi ndio.
Yaani watu wamekuwa wana struggle na mahusiano kuliko wanavyo struggle na pesa.
Kuna pesa ndio.
I am telling you. Yaani kuna mtu pesa imekuwa afadhali kuliko mapenzi yanavyomsumbua.
Afadhali, yes, yeah. Yeah, yes, yeah.
Tatizo liko wapi?
Kuna matatizo mengi sana, lakini tatizo la kwanza mimi nafikiri, sio nafikiri, tatizo la kwanza ni watu wanashindwa kuwa waaminifu wanapoingia kwenye mahusiano. Unajua, unapoingia kwenye mahusiano na mtu fulani, naingia kwenye mahusiano na Rose, maana yake mimi inabidi niwe committed kwake, niwe accountable kwake, na yeye awe accountable kwake, yeye awe committed kwangu. Sasa unakuwaje committed kwangu? Kwa kupitia uaminifu. Lazima tuyalinde mahusiano yetu. Mimi nimekuona wewe, nisione sehemu nyingine, umeona? Lakini pia tunashindwa kusomana vizuri katika mahusiano. Nimekutana tu na mwanamke tu sehemu hivyo, nimemuona tu ni mzuri, ana shape nzuri, hivyo matamanio yale ya nje, lakini kuna matamanio ya ndani, kuna mambo ya ndani, lazima nikujue vizuri. Kwa hiyo sisi hatupeani muda, mahusiano mengi sasa hivi watu hawapeani muda kufahamiana. Sisemi kwamba mpeane eti muda miaka 5, 8, 10 kufahamiana.
No.
Kila mtu ana formula yake namna kumfahamu mtu wake. Kwa lazima tufahamiane vizuri. Kwa nini ndoa za wenzetu za zamani zilikuwa zinadumu sana tofauti na sisi? Kwa hiyo kwamba uaminifu umekosekana, alafu tumekuwa hatufahamiani kwa undani vizuri zaidi, lakini pia tumekuwa hatumshirikishi Mungu katika haya mahusiano yetu. Umeona? Unajua sasa binadamu tuna struggle, sijui kufahamu mwenzako vizuri, uaminifu.
Lakini lazima uite uwepo wa Mungu.
Mm.
Mungu ashushe kibali.
Mm.
Mungu ashushe kibali kwamba je, huyu ninayemuona ni sahihi? Mungu akupe macho ya roho kwamba je, huyu ninayemuona ninayetamani kuanzisha mahusiano naye ni mtu sahihi? Kwa hiyo tusiache kumshirikisha Mungu katika mahusiano yetu.
Mm.
Hizi ni sababu chache ambazo zinafanya mahusiano sasa hivi yamekuwa very complicated. Na pia sometimes watu wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya shida ya material, kwa sababu ya mtu ana shida ya maisha, anaona kwamba akiingia kwenye mahusiano basi maisha yatakuwa mazuri, atapata mwenzake atamsaidia economically, pesa atapata.
Mm. Matili. Mm.
Kwa hiyo unaangalia material things, lakini sio lengo la mahusiano. Kwa hiyo ni vitu baadhi ambavyo vinatesa sana mahusiano sasa hivi. Lakini uwepo wa Mungu ni kitu cha msingi sana.
Phase ya pili.
Watu wanasahau sana kumkaribisha Mungu katika mahusiano. Sema amen.
Sasa mtu una mahusiano manne unamkaribisha lipi?
Sasa hiyo ni changamoto.
Tatizo ndo linaanzia hapo.
Ndio tunarudi pale kwenye uaminifu ya.
Uaminifu.
Yaani nimemuona Rose, nimemuona Scholar, nataka nianzishe naye mahusiano. Mungu nipe macho ya roho, huyu ninaye mtazamia ni mtu sahihi kwangu.
Mm.
Ukimkaribisha Mungu lazima atakupa kibali kwamba hapa nenda.
Kweli kabisa.
Yes, yeah.
Kaka anaanza kuona kwa nini ulikuwa unataka kuwa padri.
Yeah, ni vitu vya msingi sana.
Una uwezo wa kuongea vitu ambavyo vya kumfungua mtu.
Yeah, ni vitu, yes. Kwa hizo ni ya kwanza.
So phase ya kwanza hiyo.
Ya pili.
Phase ya pili, vijana wengi sana wanaiogopa ndoa sasa hivi. Sisi kwa sababu tupo kwenye industry ya kuhost events tunaweza tukachanganyikiwa kwa sababu tuna events tunazihost kila siku, lakini ukija kwa ground, on the ground level, kiukweli watu wengi hawaoi.
Yes, yeah.
Kama nakosea utaniambia.
Yes, yeah.
Why do you think majukumu?
Wanaogopa majukumu. Wanaogopa majukumu. Na ukiogopa majukumu ndio maana mtu siku hizi unasikia mara sijui mwanaume analelewa, mara sijui matokeo tumeona hiki una hivi. Watu wengi sana wanaogopa majukumu. Si wanaume, si wanawake.
Sio na
Kuna perception mbovu sana imejengeka juu ya masuala ya ndoa. Perception mbovu sana imejengeka. Natamani hiyo perception ikatoka. Kwenye ndoa maisha ni maisha fulani ambayo yamepewa kibali mbele za Mungu. Tunaanzisha maisha, tutengeneze familia, tusaidiane katika maisha. Kwa hiyo sitaki kuingia mambo mengi sana kudig zaidi katika masuala ya ndoa, kwa kuna wataalamu wa masuala ya ndoa. Lakini vijana wengi sasa hivi ni waoga. Yeah. Wanahisi kama kwenye ndoa labda kuingia kwenye ndoa ni kutatua tu masuala ya kiuchumi tu.
Ndoa nzima.
Hapana, kuna mambo mengi sana kwenye ndoa. Kubwa, vijana ni waoga. Vijana hawataki kumshirikisha Mungu katika kuelekea masuala ya ndoa. Yes.
Lakini kijana akikutafuta sasa hivi akakuomba ushauri, achana na kijana, mimi hapa, do you advise me nioe?
Ukifika umri sahihi wa kuoa na wakati sahihi wa kuoa.
Kwanza kuna umri sahihi wa kuoa,
Of course tunaamini mtu yote akishakuwa above 18 huyo ni mtu mzima.
which means hamna umri sahihi wa kuoa.
Sasa hiyo ni ambayo kwenye katiba, katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mtu akifika miaka 18 huyo ni mtu mzima. Lakini practically unaangalia, je, ni muda sahihi wa mimi kuoa? Nimeshakomaa kifikra, nimeshaandaa maisha. Yaani unaposema kifikra kwamba je, maisha yangu yameshakomaa, akili yangu imeshakomaa, nimeshaandaa maisha kwamba sasa naweza nikachukua mtu, nikahandle majukumu.
Handle majukumu.
Hatutegemei umemchukua mtoto wa mtu alafu ukamlishe mawe nyumbani. Kwa hiyo lazima ujiandae kifikra, ujiandae uchumi wako, umepevuka kiakili vizuri, unaweza kubeba majukumu, unaweza kuanzisha familia na jamii inayokuzunguka. Yes.
Umejibu vizuri sana.
Yeah.
Swali la mwisho, si nikwambia ziko phase tatu.
Yes. Yes, yeah.
Ya mwisho ambayo nimeona umeijibu kwa kifupi, lakini sasa uimalizie, kwa nini ndoa nyingi hazidumu sasa hivi, ambayo umeshagusia kidogo, lakini unaweza ukamalizia tu.
Yes, yeah. Kuna factors nyingi ambazo zinafanya ndoa kuto kudumu. Nyingi sana. Lakini mimi nitazungumzia chache. Kwanza ni uaminifu. Na unapoingia kwenye ndoa unajiuliza, unaingia kwenye ndoa kwa ajili ya kitu gani? Ni muhimu ujue sababu kwa sababu gani nimeingia kwenye ndoa. Ya tatu pia ni nimeingia kwenye ndoa, je, unatimiza majukumu ambayo yanahusiana na masuala ya ndoa? Kwa sababu kama mwanaume utimizi majukumu ya kwenye ndoa au mwanamke atimizi majukumu ya kwenye ndoa, obvious lazima ndoa utaona ni ngumu. Yeah, lazima utaona ndoa ni ngumu. Kwa hiyo ndoa nyingi hazidumu sasa hivi kwa sababu kwanza watu sio waaminifu, watu wengi wameyakimbia majukumu yao, hawatimizi majukumu yao.
Watu wengi wameingia kwenye ndoa kwa sababu ya material thing. Mtu amekutana na changamoto zake za maisha za uchumi, anajua nikikutana na Jose tutasolve, lakini akiingia kwenye ndoa anakuta Jose ya solve.
Tutasolve.
Hey, Jose yuko busy na mambo yake mengine.
Tatizo linaanzia
Yeah. Kwa hiyo majukumu pia mtu abebi majukumu yake sawa. Umeona? Kwa ni vitu ambavyo lazima vitafanya masuala ya ndoa ya nani. Lakini pia masuala ya ndoa yanavunjika kwa sababu unajua ndoa pia ni taasisi ambayo ni privacy. Tunaalika pia watu wengi sana kutoka nje. Bwana, mimi na hiki unatoa sasa, unatoa siri zako nje. Maana utakuta ndoa nyingine hazidumu. Lakini kubwa zaidi pia watu hawamshirikishi Mungu kuipa kibali ile ndoa.
ile ndoa.
Yes, yeah.
Do you think mtu anapewa mke na Mungu? Kama jibu ni ndio, kwa nini mtu anapata mke alafu mke anakuwa sumu au mateso, au mume anakuwa sumu au mateso kwa huyo mtu, kama ni Mungu ndo anayempa?
Of course labda nijibu kwa nisingie kiimani sana, lakini kweli mke bora au mume bora anatoka kwa Mungu. Anatokaje kwa Mungu? Kwa njia ya kusali, kuomba kibali, Mwenyezi Mungu nioneshe pale ninapopafikiria ni sahihi.
So it means unaweza ukapata mume ambaye hajatoka kwa Mungu.
Si no comment. Siwezi kusema hujapata mume anatoka kwa Mungu. Mimi nazungumzia kwa swala la kiimani. Okay, ukipata kama mume au mke hajatoka kwa Mungu, basi ujue Mungu hajakupa kibali cha kuwa na huyo mtu, sio mtu sahihi. So you have the next chance kuangalia Mungu mpaka akupe kibali. Ni vizuri kumshirikisha. Lazima ufunge na kuomba pia. Maana hivi vitu haviji au nani ghafla ghafla.
Vitu unavyovizungumzia ulivifanya kabla hujaoa?
Yes. Mimi mke wangu nilikutana naye chuo. Nilikutana naye chuo. Of course kwa imani yangu na mimi niliomba kwa Mungu anisaidie, je, huyu ninayekutana naye ni mtu sahihi? Baadaye mambo akaflow tu. Yeah, hivyo vizuri. Na pia tulipeana space ya kuweza kufahamiana vizuri. Kwa mimi namfahamu mke wangu vizuri zaidi, mpaka familia yake anakotokea kijijini, mpaka bibi yake, mpaka kaburi sijui la wazazi, ndugu, nini, kila kitu nafahamu.
Kila kitu.
Na yeye ananifahamu vizuri in and out. Na tukutana wakati mimi nimekuwa MC Peter.
Ulikuwa Peter Mpelembwa
Tulikutana, nilikuwa Peter Gerald Mpelembwa.
ndo alimfahamu.
Yes, yeah.
Kwa sababu wewe hapa yupo MC Peter, yupo Peter Gerald Mpelembwa na yupo baba
Yeah. Yes, na yupo Peter Gerald Mpelembwa, yes. Na yupo baba fulani, Baba Norin au Baba Faith.
fulani.
Yes, yeah.
Maanake hizo kofia zote unatakiwa uziplay vizuri.
Yeah.
Unapotakiwa kuwa mume ukaanza kuwa baba unakosea.
Baba. Yes.
Unapotakiwa kuwa baba ukaanza kuwa mume unakosea.
Baba. Unakosea. Kwa lazima ataflow tu vizuri.
Je, una shida ya ndoa? Ndoa yako inasumbuka? MC Peter, ni jibu
Nipo hapa. Naweza nikaa ni mshauri wa masuala ya ndoa.
Time.
Naweza kuchanganya tarehe. Asante sana Jose.
Bana kaka, karibu tena.
Asante sana kaka.
Tumekuwa na wakati mzuri sana na MC Peter na tumeenjoy, tumekuwa na very nice conversation na we are really happy kwamba kuna kitu kimoja au viwili utakuwa umejifunza kutoka kwa jamaa.
Yes. Yes. Yes.
Anaongea vitu ambavyo ni very very keen na muhimu kwenye haya maisha ambayo tunaishi sasa hivi.
Of course. Of course. Yeah, sure.
And I also love the fact kwamba una insist katika kumtanguliza Mungu kwenye vitu vingi ambavyo tunavifanya, kwa sababu wakati mwingine tunasahau kwamba tuna deni lingine bana baada ya haya maisha la kulipa.
Yes. Yeah. Of course. Kabisa, kabisa. Yes, ni kweli kabisa.
So tusipopangilia karata zetu vizuri kama ulivyosema, we will be having, tutakuwa answerable somewhere.
Yes, yeah. Of course. Answer. Yeah, sure.
Kwa hiyo nakushukuru sana, thanks for your time.
Thank you very much.
Na guys, tumefikia mwisho wa episode yetu. Until next time, Mungu awabariki sana.
I appreciate. Asante sana.
We are out.
Ciao.